Ni saa 1:06 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji wa runinga unayoenzi ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba umeamka vyema sawia nasi hapa ndani ya studio. Ni wakati mwingine tena wa kufurahi ndani ya Furahi Day Kudzacha. Mtazamaji, kumbuka ni kipindi ambacho huwa kina mseto wa vitengo mbalimbali. Awali ya yote uliweza kupokea taarifa yetu ya awali ya taarifa ya habari kwenye runinga ya KBC Channel 1 kama ilivyoletwa nawe Kamchemenza. Hii ni sehemu yetu ya pili ya Mambo Bayana. Kumbuka Mambo Bayana imejikita katika vipande vitatu: Mambo Bayana ya Mombasa na Mambo Bayana ya Nairobi. Zaidi ya yote kuna makala Jamvi la Pwani ambayo vile vile pia tumekuandalia tukikupa taswira kamili ya mila, tamaduni na desturi za wapwani. Mtazamaji, vile vile pia kumbuka sehemu yetu ya Lala kwa Mkono wa Buriani ambayo angalau wasio biriani ni mduara wa maliwaza ambapo tunajadili masuala kadha wa kadha katika jamii yetu mtazamaji. Lakini kwa sasa karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye kipindi Kudzacha, ikiwa ni sehemu ya Mambo Bayana. Na hii leo mtazamaji, tunaangalia taswira ya taifa, tunaangalia mustakabali wa taifa. Mtazamaji, kila anayetembea, kila anayelala, kila anayeamka anazungumzia kuhusiana na matukio yaliyojiri katika taifa hili Jumatano tarehe 25 mwaka wa 2025 Juni. Mpenzi mtazamaji, ilikuwa imepangwa tu kama maandamano ya kukumbuka Wakenya 60 waliofariki katika maandamano ya mwaka mmoja uliopita ya kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024-25, lakini yakageuka kuwa maangamivu, yakageuka kuwa utovu wa nidhamu, yakageuka kuwa balaa belua katika hususan miji mikuu kadhaa humu nchini. Mpenzi mtazamaji, ndiposa ndani ya studio hii leo ninao wachanganuzi na viongozi wa kisiasa tuweze kuangalia mustakabali wa taifa ni upi. Upande wangu ule niko naye ndugu Mark Ndingo, karibu sana ndani ya Kudzacha.
Asante Rashid.
Na vile vile pia katikati yangu hapa ninaye Evan Sifuna, karibu sana ndani ya Kudzacha.
Asante sana, nashukuru.
Nikianza na Mark Ndingo, je, taswira ambayo tumeiona katika taifa letu la Kenya si taswira ya kupendeza, inatuchafulia jina katika ngazi za kimataifa na vile vile pia inafanya uharibifu mkubwa. Je, way forward ni ipi?
Asante Rashid. Wacha nishukuru kwanza kwa kunialika hapa.
Naam.
Kwanza kabisa kabla sijasema kitu, wacha ni tume rambirambi zangu kwa wazazi na wale wote walipoteza watu wao siku ya Jumatano. Ni kweli kuna shida kubwa katika hii nchi yetu. Na shida moja kubwa ni kwamba kila wakati watu wanataka kueleza mambo yao ama right zao. Ni kama hatujafika ile wakati ya kuruhusu watu waweze kufanya ile kuexpress ile right yao. Na ile kitendo tuliona Jumatano nafikiri ni kitu ya ajabu na ni kitu moja nchi yetu inafaa kuiangalia kwa macho yote, kwa sababu tunajua kwamba wanaharakati na wa Gen Z walikuwa wameitisha hiyo mkutano ndio wakumbuke wale walipoteza maisha yao mwaka jana. Na tunajua kwamba wakati kunakuwa na maandamano ya kiasi kama hiyo, ile serikali inafaa kufanya ni kulinda wenye wanaenda kwa maandamano. Lakini tumeona kwamba wakati wote ambao tumeona watu wamejitokeza kwa maandamano, shida inatokeanga tu wakati askari wetu wanakataa kulinda au waandamanaji. Kwa hivyo nafikiri ile kitu tunafaa kufanya ni kwamba tukae chini na tujipange, tuangalie ni wapi tunakosea wakati maandamano inafanywa. Na mimi naona ni kwamba tunakosea wakati tunaruhusu watu ambao hawana nia ya kwenda kwa maandamano, nia yao ni kwenda kupora mali na kwenda kufanya mambo ambayo haihusiki tena na mambo ya maandamano. Kwa hivyo nafikiri ile kitu tunafaa kufanya ni kuwa Tuko na askari wa kutosha wa kulinda wale watu wanajitokeza kwenda kuvunja mali za wenyewe na wale wanaenda kuharibu ama kupora maduka zetu. Kwa hivyo naona kuna shida, na hii shida ni vizuri wenye wanahusika kwa serikali waiangalie vizuri, na kuangalia sio kupeana vitisho ati kwamba wenye wanajitokeza wanafaa kuuliwa, wanafaa kupeana kulinda wenye wanaenda kuandamana, ndio tupase kuwa na maandamano yenye amani ambayo inakubalika hata kwa katiba yetu.
Okay.
Asante. Yeah.
Asante Mark kwa utangulizi huo. Evan Sifuna, nikikuangalia umri wako ni sawa na wangu, lakini hatuwezi jiita ni Gen Z.
Yes.
Sisi ni zaidi ya Gen Z.
Yes.
Sijui na yale yaliyofanywa yalifanywa na vijana ambao pengine ni wadogo zetu, ambao kama ni wakubwa wetu labda ni kidogo tu wachache.
Yes.
Sijui unaona in future tufanye nini, kwa sababu yale yaliyofanyika Jumatano tunaweza kuyaepuka.
Kwanza nashukuru sana Rashid kwa kuwa pamoja na mimi ama kwa kuungana pamoja na mimi siku ya leo. First nataka kwanza pia mimi kuweza kutuma pole zangu kwa wale waandamanaji ambao walipata majeraha na wale pia wako hospitali.
Ndio.
Vile tunapoongea saa hizi kuna wengine wako Kenyatta wanaendelea kupata matibabu. Kwanza ni kusema pole, but kulingana na maoni yangu mimi sioni kama hiyo ni haki ambayo ilitendeka siku ya Jumatano, kwa sababu hawa vijana wakati walikuwa wamepeana barua zao katika ofisi za serikali kuwafahamisha ya kwamba siku fulani tutakuwa tuna ni kama kusherekea vile vifo ama wale wenzao waliopotea hiyo mwaka uliopita.
Ndio.
Alafu wakati serikali ilipokea hiyo barua yao na ikawakubalia katika siku ya Jumatano tarehe 25 mumekubaliwa kwenda kutoa malilio yenu ama kupikia wale waliopotea katika kuwapikia pole. Alafu ikakeuka ikawa sasa ni makimbizano, kukimbia hapa na pale, kuharibu mali za watu. But ukichunguza sana Rashid na watazamaji, ukichunguza hiyo kukimbia kwao na kukimbiana na maaskari, kurushiana tear gas, hiyo yote imeletwa kwa sababu ya vijana, ile anga ama ile hasira ile ambayo wako nayo.
Ndio.
Unajua watazamaji na Rashid, wakati unapokuwa kama kiongozi wa kitaifa ama kama unajua mtu ukiwa kiongozi wa taifa kama president, wewe ni kama papa wa watoto. Na ile wakati unapokaa nao, wakati unawapromise ama wakati unawaambia nitafanya, nitamfanyia hii, alafu ifike ile wakati ambayo hawapati ile vitu ambayo umewaambia, hata ikiwa kwako nyumbani kwenyewe, lazima watoto waanze kufikiria ni kama umewaacha.
Lakini Sifuna, si kuna time limit?
Yeah.
Kwa sababu mimi naamini kama mzazi, mtoto anaweza taka kitu, lakini nikamwambia mama ama baba, ngoja kwanza nipate pesa wakati fulani, nikipata nitakufanyia mahitaji yako.
Nakubaliana na wewe Rashid sana kwa hilo maoni yako, lakini kuna ile kitu ingine ile tunasemanga, ama watazamaji watanikubali nitumie upande ingine, ni kama ile wakati kama mimi mwanaume wakati na tafuta msichana, ile siku zile za kwanza ambazo tunakutana, tunakunywa kahawa, tunakunywa lunch, zinakuanga mzuri sana.
Ndio.
So wesi kucha kuniambia unataka kupewa muda gani? Unaona? Alafu ukiwa kiongozi mzuri sana, ule ambayo uko na utu na hekima na unaheshimu wale watu ambao wamekuchakua ama wale wamekuweka mahali, wamekupea, wamechukua ujasiri ama wamechukua mioyo zao, wamekupatia hiyo uongozi. Usitake pia kwenda sana atupewe muda sana. Kama tu vile nimesema, kama msichana unajaribu sana iwezekanavyo isile muda za kwanza uwalete karibu zaidi. Ni kama tu msichana umlete karibu, ndio sasa umwambie vitu zile utamfanyia. But tena wakati pia vitu ambazo umemwambia utamfanyia, akiona siku mbili pato asifanyiki, Bado ni binadamu. Atafikiria ni kama huyu mtu kama ni hii mara ya kwanza amenifanyia hivi, ya pili ataweza kunifanyia kweli? So lazima uonyeshe uzuri wako siku zile za kwanza.
Okay.
Yes.
Shikilia hapo hapo Evans Sifuna, nitarudi kwako ndugu yangu.
Yes.
Nirudi kwako ndugu Mark. Okay, sawa. Tunataka kutoa maoni yetu ambayo katiba iko sawa, kipengee cha 37 kwamba kila mmoja ana haki ya kuweza kuandamana lakini kwa amani. Tuangalie hili swala. Tunataka kuwakumbuka wenzetu waliofariki kutokana na mtutu wa bunduki. Sasa Bwana Mark, mahakama imewafanya nini? Biashara ya mtu imekufanya nini mpaka uichome? Askari ana jukumu la kuweza kulinda ile mali. Leo askari kama yule unamkimbiza, unampiga na kumbukumbu ya wenzako ni wapi na wapi, Bwana Mark Ndingi?
Asante. Kwanza wacha niseme wale wanageuza maandamano inakuwa ya kwenda kupora mali, hao si waandamanaji, na kwa sheria haufai kwenda kuchukua mali ya mtu kwa njia ya kizingizio kwamba kulikuwa na maandamano. Na pia ni baya pia kwenda kuhatarisha maisha ya askari kwa sababu ati kuna maandamano. Kwa hivyo nataka kusema kuna wale wametokea kwa maandamano na wameenda kwa nia ya kwenda kutaka kulete maovu, maovu ya kuvunja, kuiba mali, maovu ya kutaka kupigana na polisi. Hiyo nafikiri hao nataka kusema hao sidhani kwamba walikuwa wana nia ya kwenda kuandamana. Lakini nataka turudi nyuma pia tuangalie tumefika hapo kiaji. Hebu tukumbuke vile maandamano ilianza ya mwaka jana, ile ya mwezi wa Juni tarehe 25. Vijana walikuwa wanataka kuna vitu walikuwa wanataka serikali iangalie.
Miongoni mwao ulikuwa ni mswada wa kifedha uondolewe, na vile vile pia baraza la mawaziri.
Mswada wa kifedha, mswada pia ikakataliwa na rais wetu. Alafu pia tunataka pia tukumbuke kwamba kuna usemi tulisikia nafikiri wiki moja ama wiki mbili zimepita kwamba kiranja wa wengi bungeni alisema kwamba ile vitu ilikuwa inakataliwa mwaka jana yote by mwezi wa 11 ilikuwa yote imerudishwa kwa hiyo mswada. Kwa hivyo hizo ni vitu ambazo ukiangalia vile wanasiasa wanaongea na viongozi wetu wanaongea, inalete pia hasira kwa vijana. Kwa hivyo nataka kusema
Lakini Mark, tukubaliane kwamba hasira ni hasara.
ni kweli hasira ni hasara. Na ukiangalia vile vijana wanasema, hawasemi kwamba wanatoka kwenda kuvunja mali, wanasema wanatoka kwenda kufanya nini? Makumbusho.
Lakini makumbusho, Mark, yangefanyika hata kanisani, misikitini, na tukakumbuka.
Lakini hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, lakini inafaa tuelewe hii ni Kenya na kila wakati kuko na maandamano. Kuna watu pale nje wanangojea hiyo siku ya maandamano ndio wapate njia ya kwenda kupora mali. Na hao watu wale wanafaa kuwalinda ni polisi. Na tunafaa kukumbuka pia tumekuwa na maandamano mingi, lakini wakati tumekuwa na maandamano na umekosa kuona polisi wakitupa hiyo tear gas, maandamano inaishanga bila hata vurugu.
Polisi atalazimika kutumia tear gas kwa sababu angalia Mark, wewe unaandamana alafu unataka kuingia kituo cha polisi, umuingie ndani wengi, consequences zitakuwa gani?
Ni vibaya. Lakini nataka kusema wale wanaandamana na kutaka kuingia kwa kituo cha polisi ama wale wanaandamana na kutaka kuingia kuvunja maduka za watu, hao sio waandamanaji. Na kama hao ni waandamanaji na wameenda kituo cha polisi, hao ni watu wanafaa kushikwa na kupelekwa kotini, kwa sababu kuna sheria ya wenye wanafanya makosa katika maandamano. Kwa hivyo nataka kusema ni kama kuna watu pia wanataka kuharibia vijana kwa njia ya kwenda kuharibu hiyo maandamano, ndio onekane kwamba kuna wauni ama kuna watu wabaya.
Na hiyo maandamano haifai kuendelea. Kwa hivyo mimi nataka kusema ni ukiangalia hata ile ya juzi walikuwa wanaandamana kuhusu yule kijana alikuwa ameuliwa Ojwang, yeah.
Albert Ojwang,
Ilikuwa maandamano ya amani, lakini ile kitu ilitokea baadaye, tuliona watu wamepangwa na wameenda pale na miti na wanataka kuchapa pia wale waandamanaji. Kwa hivyo vitu kama hizo ndio naona zinaleta ile hasira na ile unaona watu wanachanganyikana. Kuna watu wanaandamana kwa amani na wengine wanataka kwenda kuandamana ndio wapate kuvunja mali ya watu.
nafasi ya kuharibu.
Kwa hivyo ni kitu moja gumu kwa serikali kwa sababu kwamba kama ile tuliona juzi Jumatano, waandamanaji wameenda hata wamefanya kitu ambayo hawajaifanya.
Shikilia hapo hapo Mark.
Tunawaona wakijaribu kuvunja kutaka kuumiza askari wetu. Kwa hivyo hiyo nataka kusema hiyo ni mbaya, na wenye wanapatikana wakifanya kitu kama hiyo au wanafaa kushtakiwa na kufungwa.
Asante, nirudi kwako Evans Sifuna. Nadhani tumeona baadhi ya sauti jana, tulifuatilia bunge jinsi mambo yalivyokuwa. Kuna baadhi ya viongozi wanadai kwamba yale maandamano ya Jumatano kuna vile yalichochewa kisiasa. Sijui utakubaliana na mimi kwa sababu gani? Kwa sababu hata ukiangalia yale maandamano yakiendelea, baadhi ya wale Gen Z ambao walipanga yale maandamano, wengi wao walikuwa tunawaona kwenye vyombo vya habari wakiwa na mahojiano. Sawa? Yes. So wale waliokuwa mbakia kule ni kina nani Evans?
Asante sana Rashid. Sasa kulingana na hii maandamano ambayo tulikuwa nayo siku ya Jumatano, na mimi kuna zile vitu nakubaliana na my brother hapa na kuna zingine ambazo sikubaliani na yeye.
Ndio.
So but kwa hiyo ni maoni yangu sasa.
Ndio.
Unajua vile nilikuwa nimesema hii maandamano serikali yetu ilikuwa aware ile mambo inaenda kuendelea. Ile shitu nimekuja kuona shida na hii maandamano ni ya kwamba sana sana kama mimi nikiwa mmoja wao kama viongozi wa Nairobi ama jiji la Nairobi, kuna zile vitu ambayo viongozi wa Nairobi wamenesa sema maybe imewashinda kuongea na hawa vijana ama wakaaji wa Nairobi.
Lakini kwa nini vijana wapatiwe kipaumbele wakati Kenya tuna mamilioni ya kila mtu?
Unajua hawa vijana si ati ndio wanapewa kipao cha mbele sana. Hawa vijana ndio ambao wametoka mashule, wamemaliza ma university, wamemaliza, yani wanatafuta, lazima tuwapatie mazingira mzuri. Mazingira mzuri ni kuwacreatia opportunity waweze kupata kazi, waweze kupata mahali penye wanaweza jisimamia, wakuwe na kitu ambayo inaweza ingia kwa mifuko yao, ili hata waweze kujisaidia na pia wasaidie familia zao.
Ndio.
But wakati ambao that's unaona hii anga yenye wako nayo sana ni kwa sababu wakati wanapoamka asubuhi wanaambiwa tunamtengenezea njia, tunamtengenezea njia ya ajira, tunamtengenezea njia ya ambayo mtakaa maisha mzuri. Alafu wakati wanapoendelea hivyo inakuwa ni ile ngoja ngoja mpaka wanachoka. Mimi ile kitu ningeomba, na hata nimekuwa nikikucha sasa asubuhi nikiongea na rafiki yangu, kiongozi wetu wa kitaifa angetafuta njia ya kuweza kutafuta. Unajua sasa hawa Gen Z wanasema ni leaderless, hawana leader wao, lakini by the end of the day hawezi sema hata hapa mahali tumekaa wewe ndio leader wetu.
Ndio.
Hata kama itakosekana wewe si yetu, but wanaweza enda hata kwa kila kaunti ama kwa kila watu, watafute wale watu wenye wako, wale wako na maybe na heshima ama wale wanaongea na vijana huko mtaani, waweze kukaa nao chini na wawaambie ni kitu gani ambayo tunaweza wafanyia kama wanayuti wa taifa letu la Kenya, na pia waweze kuwaeleza shida yenye tuko nayo kama serikali ni hii na hii. Shida ambayo hawa vijana wako na hasira ama hiyo anga na hii government ni kama ile tunataka kuwaonyesha sisi ndio tuko ama sisi ndio, yani ni kama sisi ndio tuko mpaka mkae tu mungoje mpaka ile siku ambayo itafika. But kama viongozi wetu ambao wako juu ambao Mungu amewapea uwezo ndio wanatuliti, watafute mmoja wama wawili vijana kutoka Different counties wawakalishe chini, waseme nyinyi ndio kwa sababu muko huko mtaani, shida ya hawa vijana ni nini?
Ndio.
Na ile kitu watawaambia wa make sure inafanyika, kwa sababu shida tunasema pati matendo ndio hakuna. Kama Nairobi, kama juzi nilikuwa nafuatilia kwa runinga nikiangalia, juu ilikuwa ni Nyandarua ama Nyahururu, niliona kiongozi mwingine wa polisi, sijui alikuwa anaitwa OCPT ama nini, akiwa anaandamana na wana youth ama wana Gen Z, mpaka wanatembea, mpaka niona mpaka anawanulia mikati. Unaona shida yenye tuko nayo Nairobi, I think viongozi wetu wa Nairobi wamekosa ile kupatia hawa wana youth mazingira mzuri.
Kwa hiyo haukubaliani kwamba vitu kama hivi vinachochewa kisiasa?
Mimi upande wangu sioni kama inachochewa na kisiasa, kwa sababu hawa vijana wanajua ile kitu wanahitaji kimaisha yao. Na vile nimesema tu hapa awali, ile kitu ambayo umepromise mtoto wako ama umemwambia utamfanyia na ukose kumfanyia, hata ikiwa kwako nyumbani, Mr. Rashid, lazima mtoto atakuwa na hasira kwa baba ama mama.
Lakini hata akiwa na hasira kuna vile anaweza akampita baba ama mama.
Yes. Awezi akampita baba na mama. Ile kitu iko hata ukiwa msasi, lazima umweke mazingira. Ndio na siku hizi watoto wengi hata akiona msasi kama anaona ni kama anamfrustrate ama mpendi, unapata wengine hata wanaamua kupotea. Hata ukienda sana sana kwa hizi police station utapata watu wameandikishana watoto wao ametoroka. So tusifika hapo mahali paka watoto wetu ama Gen Z wetu watafika mahali waone ni kama wasasi wetu, wasasi sasa ni kama serikali yetu kuu.
Okay.
Ni kama serikali yetu haiwachali. But mimi upande wangu kuna ile maneno ambayo serikali inasema kuna viongozi ambayo wanachangia. Upande mwingine mimi naweza kubaliana nayo kidogo, kwa sababu kama mwanasiasa kuna wale watu ambao wanaweza fanya maneno ndio wapate inaitwa kumaarufu ya kisiasa, which mimi singependa wanasiasa waingililie wafanye kitu kama hiyo, kwa sababu wakati tunaingiza kwa siasa, wakati ambayo tunatafuta usaidizi kama inji na wanasiasa waingilie maybe kufacilitate our wana Gen Z, hiyo mimi kwangu naona si sawa na ni kitu ambayo inaweza kuja kuharibu nchi yetu.
Asante.
Yes.
Mark, kwa dakika 2 kabla tuende mapumziko. Unadhani kwamba kuna mikono ya kisiasa katika matukio ambayo tunayaona? Kuna watu wanawafadhili vijana kuweza ku cause mayhem?
Ukiangalia vile mambo inaendelea na ukiangalia ni wapi shida ilianza, kwangu, kwa maoni yangu naona hakuna watu wanasiasa wanachangia kwa sababu kitu moja, wakati maGen Z walitokezea mwaka jana juu ya ile finance bill, kuna vitu pia walikuwa wanataka ifanyike kwa ile njia inatakana kwa sheria. Kwanza walikuwa wanataka kitu inaitwa accountability kwa serikali. Walikuwa wanataka watu wenye wametajwa kwa mambo ya ufisadi watolewe kwa serikali. Lakini ukiangalia ile kitu ilifanyika, rais alikutana nao katika Twitter, wakaongea, wakapeana maoni yao, wengine wakamtukana.
Walimtukana wengine.
Lakini ukiangalia pia kuna mambo mazuri alitoa pale, akajua kwamba hao watu wako na shida moja, akasema apewe wakati, lakini mambo ingine atasuluhisha, ingine itachukua muda. Ukiangalia saa hii imekuwa mwaka mmoja na bado kuna mambo kidogo inabakia pale.
Mark, shikilia, narudi hapo kwako. Wacha tuende kwenye tangazo la biashara alafu narudi hapo hapo. Hold your thoughts. Mtazamaji, ni saa 1:30 na ndani ya studio niko nao Mark Ndingo, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na niko naye ndugu yangu Evan Sifuna, mwanasiasa na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, tukiangazia tu matukio ya taifa jinsi yalivyo, na je, mustakabali huko mbele ni vipi kuepusha vitu kama hivi. Mpenzi mtazamaji, hivi punde nitakuwa narudi, lakini kwa sasa tuzunguke upande wa pili wa studio kwa pumziko fupi. Usiende mbali.
19 nations will compete in the Total Energies CAF African Nations Championship, Kenya, Uganda, Tanzania 2024, which will be staged from 2nd to 30th August 2025. Amongst the four groups in the tournament A to D, Kenya is pooled in Group A, together with Morocco, Angola, DR Congo and Zambia.
Algeria from the set piece.
These unique locally based players from across the continent definitely has something for everyone. Just bring your A game as you let it flow live and exclusive on KBC Channel 1, your true sports partner.
Mwajiri wako ambaye ni Bwana Ondiek Nyukakwota alikuwa na silaha hatari kwake kule nyumbani, ikiwemo mpaka guruneti na vilipukizi.
Tulimshika sababu alitupea false information.
Si wewe ulisema wewe ni kuku ya Ondiek. Sasa mimi wewe nauliza mimi.
No, I'm asking you, am I security? Kule utaenda ufungwe mpaka meno. Kupigie simu nikwambie, askari, kuja hapa kwa nini kwa hospitali kuna bomu. Utakuja?
Nitakuja, si ndio?
Kufanya Uko na nuclear, si ndio?
Hiyo sio kitu ya kuchezea.
Sasa nuclear ni bunduki, si ni bomu.
Anaweza kuwa yuko nazo mheshimiwa.
Thanks to you, Dee, for always believing in me and supporting me.
And today we are going to look on the reality of working together as a family.
It's not easy to have a family of children who are able to identify what you're doing and be part of it.
If they have to take over, then there must be a relationship between the parent and even the children.
In terms of ministry, I see myself very focused and kusaidia huduma sana iende mbali.
Let's desire as parents to start a journey of building up our children in the ways of God.
Nakuuliza, nilikukosea?
Wazungumzia nini? Huu si wakati wa kuigiza rafiki yangu, ni malipo. Sikiza, ijapokuwa dadako, lakini wazungumzia nini?
Moyo wangu waniasi.
Wakuasi?
Sitaki kumuona. Sina ruhusa ya kutawala moyo wake.
Nina mimba yako na nahakikishia huyu tamlea sote.
Kumbuka nilivyokuonya.
Utanifanya nini?
Peni nafasi tafadhali.
Kuna jambo la muhimu sana ningependa kujadiliana naye.
Hamuhitaji msaada wowote? Nakuonya cha urembo. Nakuonya.
Wewe mwenyewe ndio unaniambia kuwa yonitaja. Au
34 dakika baada ya saa 1 saa za kanda Afrika Mashariki. Mtazamaji mahali popote ulipo, asante kwa kuichagua runinga ya KBC Channel 1, makala ya Kudzacha hii leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tarehe mpenzi mtazamaji ni 27. Karibu sana mpenzi mtazamaji, tuko kwenye kitengo cha pili cha kipindi hiki Mambo Bayana, ambapo tunajaribu tu kuangalia mustakabali wa taifa, na studioni niko nao viongozi, niko naye ndugu Mark Ndingo na vile vile pia niko naye ndugu Evan Sifuna. Mark, kabla kwenda mapumzikoni, kuna nukta ambazo ulikuwa unazizungumza kuhusiana na kile ambacho unasema vijana walikuwa wameashiria. Tuendelee mahali ulipokuwa nimekukatizia, na kumradhi kwa hilo.
Asante. Nilikuwa nasema kwamba tunafaa pia tuangalie ni nini haswa imetufikisha hapo na ni nini vijana walikuwa wanataka. Na nikasema kwamba mwaka jana walikutana na rais, ingawa wengine walimtukana, lakini kuna vile waliongea na rais pia akapata maneno yenye vijana walikuwa wanataka. Kuna mambo ambayo ametimiza kama alivunja hiyo kabineti yake, ingawaji sio wote walienda, kuna wengine walirudishwa na kukawa na taswisi kwa vijana, na kuna vitu mingi ambazo atawahakikisha kwamba itaisha.
Ndio.
Kitu moja ilikuwa Mambo ya kufanya harambee. Na tunaona kwamba hiyo mambo ya kufanya harambee ilinyamaza kwa miezi kadhaa, lakini ukiangalia ile kitu inaendelea saa hii sasa imerudi kwa fujo, kwa sababu kila wakati tunaona wanazunguka kila mahali wakichanga pesa. Na hiyo ni vitu moja ilikuwa na vijana walikuwa wanasema inafaa iwachanwe nayo kwa sababu
Lakini vijana watakuwa kambe wanakosea kwa sababu gani? Mark, utakubaliana na mimi na vile pia Sifuna, nyinyi zama zenu watu wengi walisoma kupitia kuchangiwa kupitia harambee. Okay, sawa, siku hizi kuna misaada, basari, help nini, lakini bado harambee zilikuwa zinasaidia. Hiyo ni sababu mpaka ndo karibu biashara ya mtu.
ni kweli, lakini kuna ile harambee, kuna zile harambee za zamani zilikuwa zinafanywa. Na ukiangalia kweli ilikuwa ni harambee zile za Moi.
Harambee za Moi.
Ulikuwa unapata kama ni mheshimiwa anatoa ile kiwango anaweza kutoa. Lakini saa hii unapata mtu anapata tuseme mshahara ya milioni 1. Lakini kwa wiki moja unapata anatoa milioni kama 2 ama 3. Sasa unashindwa hii pesa inatoka wapi? Na hiyo ndio kwanza vijana walikuwa wanasema tunaona ni kwamba kuna watu wanapora mali ya serikali.
Ndio, ndio.
Na wakipora hii mali wanaenda tena kuirudisha kwa njia ya kupeana kwa harambee. Hiyo ni kitu moja kwa zile walikuwa wamesema. Kwa hivyo ni kweli hata kama kuna shida kwa serikali, vijana hawana ruhusa ya kwenda kupora mali ya wenyewe. Lakini kwa vile nimesema kwamba sio wote wanaenda kwa nia mbaya. Utapata kuna wale wanajitokeza kwa kwenda kwa maandamano, lakini kuna wengine wanatoka kwa nia mbaya. Kwa hivyo wale wanatoka kwa nia mbaya na wanaenda kuvunja mali na kuiba mali ya watu, tumesema hao ni watu wanafaa kushikwa na kufungwa. Lakini wale wanaenda kwa maandamano pia wachungwe, kwa sababu tumeona vijana wakienda kwa maandamano pia wanatumiwa watu ambao wanakuja kuwapiga. Na unajua ukituma watu ambao wanaenda kupiga watu ambao wanaandamana, hiyo ni kumaanisha kwamba unataka kulete hasira kwa hiyo maandamano, na hiyo ni kitu inaweza leta shida na inaweza leta hata mgawanyiko mkubwa kwa nchi yetu. Kwa hivyo nataka kusema kama ni maandamano, wale wanaandamana wafuate taratibu zile za kisheria, na wale hawana wakati ama hawatakani kwa maandamano wakae kwa nyumba, ndio tusione mali ya watu wetu inafunjwa, kwa sababu hiyo ni mbaya, na hiyo tena inaturudisha nyuma, kwa sababu ukiangalia ile hasara tulipata Jumatano, utapata ni hasara kubwa sana na kupata hiyo mali ni ngumu.
Ni kubwa sana, kubwa sana. Ni ngumu kweli.
Na kuna watu labda kwa duka zao walikuwa na matumaini kutafuta pesa maybe ya kulipia watoto, walipie school fees, mikopo, watarudishwa nyuma na mambo kama hayo.
Kwa mikopo. Shikilia hapo hapo Evans.
Yeah.
Ndio, hakuna kazi, lakini si kweli kwamba kusoma ni kupata kazi. Kusoma ni kuondoa ujinga, sawa? Na rais ni mmoja peke yake, Evans. Tuko na wabunge, tuko na magavana. Mbona lawama zote tuzielekeze kwa rais? Je, magavana wanafanya nini kusaidia vijana katika kaunti zao? Wabunge wanafanya nini kusaidia vijana katika kaunti zao?
Asante sana Rashid. Hii anga ambayo vijana wako nayo, na before ni kujibu, kuna kitu nataka kuongeza tu kwa ndugu yangu hapa ambaye amesema.
Naam, naam.
Ukiangalia hiyo maandamano ambayo ilifanyika siku ya Jumatano, mpaka ukiangalia social media utaona kuna mama ambaye ameingia kwa duka yake mpaka amekaa chini, ajue afanye nini na ajue aende wapi.
Ajui afanye nini.
Kwa sababu ya huyo mama kufikiria hivyo ama kukosa kulala, hata mtu mpaka anaweza shikwa na kinaitwa stroke. Ni kwa sababu wengi wao wamefungua hiyo biashara ili iweze kuwasaidia na isaidia familia zao.
Oh yes.
Wengine wao wameweza kuenda kwa mabangi, kwa masako ili waweze kuchukua maloni. Na ile wakati unaenda hiyo hasara kubwa kama hiyo, inakuwa sasa tena inakuwa shida pande yako. Kwa sababu maybe yule mtu ambaye amekupatia hiyo hela ama amekupea hiyo pesa ya kuweka kwa hiyo biashara, atajua ile kitu imefanyika. Unaona?
Kweli, kweli, kweli.
So huyu mtu pato unamuongeza shida.
Amekuwa na shida na pato unamuongeza shida ingine. So huyu mtu hakuna siku ile atapata solution. Na ndio unapata sasa wakati anapopitia kwa hiyo machungu, anga yake na hasira yake anaipeleka kwa serikali. Kwa sababu wakati anaangalia TV anaona hawa vijana wanakimbizana town. Lakini wakati wanakimbia wako na maaskari. Kama kuna ile kilipu nimeona ikitembea mpaka kuna maafisa wa serikali pia wanachukua vitu. Unaona? So huyu mtu anakuwa na hasira mingi sana kwa sababu anasema kama serikali ingekuwa iko na mazingira mzuri ya hawa vijana, maybe singefikishwa mahali ambapo nimefikishwa. So shida ni serikali ndio imeweka hiyo mikakati ambayo haina ile uhusiano mzuri na hawa wana vijana ama wana Gen Z.
Lakini serikali itakuwa na uhusiano mzuri vipi na vijana, Evans, wakati vijana wanataka kushambulia Ikulu na Ikulu is a protected area?
Hawa vijana upande wangu sioni kama ati wanaenda Ikulu kwachi wanataka kushambulia Ikulu.
Ikulu unapata nini? Ikulu watu waingii hivi hivi, Evans, kama chooni, hata chooni hauingii hivi hivi mpaka ubishi, oe kuna mtu hapo.
Yes. Kama yes. Kulingana nao vijana, ukiangalia hata zile vitu wanaongea Twitter, Facebook na TikTok na whatever kwa hizo mitandao zao, wanasema wanataka kuongea na president, kiongozi wao, awaambie shida iko wapi.
Lakini mwaka jana president aliwaita tu. Alafu unajua shida, amezungumzia swala moja Evans, tukubaliane na hapa.
Yes.
Vijana wakiitwa na rais wanasema hawataki, sisi tuko leaderless, tribeless. Sasa mnataka rais afanye nini?
Unajua shida kwa nini wanasema wako leaderless? Kwa sababu hawakutaka mtu ajitokeze. Kwa sababu sasa mimi tunapokuwa hapa, alafu tuseme wewe ndio mkubwa wetu.
Ndio.
Wakati ile maybe watu wanaenda kukaa chini waweze kuongelea jambo fulani, na hiyo jambo maybe by the end of the day inakuwa na matunda, huyo ndiye anasaitika site kuliko hawa wengine. That's why wakasema hatutakubali mtu tukue ni kama tuko na kiongozi wetu ndio aende a benefit on our behalf. That's why wako hivyo. Na wako hivyo kwa sababu ya nini? Kwa sababu wanajua hii nchi yetu. Hata kuna viongozi kadhaa which is sitaki kuwa mention kwa hii kipindi. Wakati wanaamua huyu ndio leader wetu, yeye ndiye ana benefit site. Kuna kitu ingine ambayo na mimi si ati na wasupport ama ati na wapongeza kwa ile mambo ambayo wanafanya, si mambo mzuri. Mimi that's why nilisema kwa previous my nini ambayo nimeongelea, nikasema kiongozi wetu ambao wako huko juu watafute njia ya kutafuta viongozi wa kutafuta awa wanayuti, kama ni kutoka kwa kijiji, kutoka kwa counties ama kwa constituents, wakuja wakae nao chini, waongee moja kwa moja na wasiongee kwa ile hali ya hasira.
Ndio.
Unajua shida yetu ambayo tuko nayo ni kujipiga kifua. Na hiyo wakati unaonyesha hivyo, pia nao ni binadamu. Pia nao unaweza kufika kama huyu anaweza ndio kiongozi wetu na anatuongelesha hivi. Ndio uliona mpaka jana kumekuwa na impeachment huko Isiolo. Kwa sababu wale viongozi ambao hiyo swali kulingana na swali ulikuwa umeniuliza, kwa nini wanalia tu kwenda Ikulu? Kwa nini wasiende kwa kaunti yao? Wako na constituency, wako na MCA, wako na MP, wako na senator katika area zao.
Ndio.
Hawa viongozi wao wakati wanapochaguliwa wanasahau ya kwamba wakati unapochaguliwa unafaa kuwa una engage ama unaongea na watu ambao wamekuweka kwa hiyo kiti. Wengi wao kama huko mashinani wanasahau, wanakuja kukaa Nairobi, wanasahau kuwa na uhusiano mzuri na wale ambao wamewachagua. Unaona? Tena wanapowaambia tutawafanyia, inakuwa ni wimbo. Tutafanya, tutafanya. Paka, so mimi ninaomba na mimi nakubaliana pia na wewe, hawa viongozi wetu si lazima tufikie rais ndio usaidike. Rais anaweza weka mazingira ambayo inavaa, ambayo itafikia paka MCA wa chini. Ifikie governor, ifikie senator, ifikie MP, ifikie paka MCA na wa ma women rep.
Okay.
Basi sasa shida ya viongozi wetu nao wanapopata hizo nafasi wanasahau ambao watu ambao wamewaweka kwa hizo viti. Unaona, kama kuna wengine nasikianga mpaka wanasema wakipikiwa simu hawashiki simu zao kwa sababu wanajiona ni kama wameshafika.
Ameshafika.
Na ndio nasikia mpaka jana kuna kilipu ilikuwa inatembea kwa mtandao ikisema hii miaka 5 hao viongozi wetu ambao tumewapatia Watupatie namba ama paybill, tuwachangie hiyo miaka 5 tumalizane nao waende.
Lakini sheria haisemi hivyo, sio?
Yes.
Shikilia hapo hapo. Evans, acha nirudi kwako. Bwana Mark, jana nilikuwa napiga rounds zangu katika jiji la Nairobi nikiangalia uharibifu ambao ulifanyika siku ya Jumatano, na nikafika maeneo ya OTC nikaona uharibifu mkubwa uliofanyika. Lakini katika kupita pita zangu kuna vijana ambao ama kuna watu walinitambua kutokana na kazi yangu na wakaweza kuniita, na nilipofika pale walikuwa wanaokota. Kulinyesha jana asubuhi kidogo Nairobi. Waliokota vitambulisho, wakasema sasa hivi vitambulisho tutavifanya nini? Vilikuwa vitambulisho vingi sana Mark, vitambulisho karibu 100 na nilivichukua na nikavipeleka makao makuu ya polisi jana. Sasa hebu jiulize, hivi ni vitambulisho vya watu karibu 150, na saizi ukipoteza kitambulisho kubadilisha ni pesa. Na hawa pengine ni bahati mbaya katika ile kila mtu anataka kujiokoa nafsi yake, anakimbia kitambulisho kikaanguka. Mark, maswala kama haya yanaturegesha nyuma. Vijana jana walisema juzi wanataka kucommemorate wenzao waliofariki, lakini kesho watakuja na kozi nyingine tena. Kwa nini maandamano maandamano? Kama tumeona kwamba maandamano hayatafuti suluhisho, Mark, mbona situtumie dialogue?
Asante. Ni kweli ni vitu ya kuhuzunisha wakati unaona vijana wanaandamana, na ni kweli tunafaa pia tutafute namna ingine ambayo tunaweza kuleta mambo yetu inasikizwa na waongozi, lakini tujue kwamba pia maandamano iko kwa ile katiba yetu tulitengeneza mwaka wa 2010 na inaturuhusu, lakini maandamano haisemi ati tukitoka kwa maandamano twende tukavunje mali ya watu.
Kweli, lakini haya hayana matunda.
Kwa hivyo tunasema kwa sababu maandamano inakubalika kwa katiba yetu, tunauliza tu wale wanapanga maandamano, wakati watu wamejitokeza kwa maandamano, ikuwe ya amani. Na njia moja ya kufanya maandamano ikuwe ya amani ni moja tu, nimesema maandamano kama haijatupiwa hiyo tear gas, utaka kuangalia maandamano vile inaanzanga, inaanza vizuri na amani, lakini wakati polisi wanatokea na kuanza kuwarushia hizo matear gas, ndio unapata watu wanagawanyika, wenye wako na nia mbaya wanaingilianga wakati kama huo. Lakini tunaweza tu kumalizana na mambo ya kufanya maandamano mbaya kama tunaweza kuwa na polisi ambao wanalinda watu wale wanaandamana.
Ndio.
Nataka kukupea nini, jambo moja ilifanyika wakati Raila alikuwa anajiapisha. Watu walitokea kwa wengi sana, na wakati huo rais alisema hakuna mtu atazuiwa kwenda kwa pale Uhuru Park. Watu walienda Uhuru Park wakafanya vitu zao wakamaliza, jioni watu wakaenda nyumbani, hakuna hata duka moja ilivunjwa. Na hiyo ni kuonyesha kwamba maandamano inaletwa, inaanza kuwa ya vurugu wakati polisi wanaenda kuisimamisha.
Shikilia hapo hapo, tuna dakika moja tu tumalize.
Ya
Mombasa, Mark, kulifanyika maandamano kukofanyika juzi. Yalifanyika, ulisikia kuna mtu ameuawa?
ilifanyika.
Ulisikia kuna mtu ameuawa Mombasa?
Yes, Mombasa ya.
Mombasa maandamano ya juzi Jumatano hakuna mtu ameuawa. Umesikia kuna duka imeibwa?
Mombasa sijasikia kitu.
Mbona kuna na polisi walikuwako?
Hebu nikwambie kitu moja.
Kwa dakika moja tu muda wetu.
Unajua kwa hii Nairobi yetu maandamano ndiyo inafanyika sana.
Ndio.
Na unajua
Na ajabu watu wanatoka Thika wakikuja huku. Mbona wasifanye kule?
ya, lakini unajua kwamba kuna watu wengi ambayo hawana ajira na kuna watu wengi wanangojea hiyo siku ya maandamano ndio wapate kuvunja mali, waibe masimu ama waibe nini, na hiyo sio ajira.
Sasa hiyo ni ajira hiyo, Mark.
Kwa hivyo hao ndio watu wanafaa kuchungwa, kwa sababu serikali iko pale ndio ichunge kila mtu, ichunge mwandamanaji na ichunge pia wale watu wanaenda kuvunja mali ya watu.
Kweli.
Na ukiona polisi wanawaachilia watu kama hao, ndio utapata tu maduka inavunjwa.
Okay.
Uliona juzi wakati kwa ile maandamano ya Ojwang, vijana goons walitumwa wengi sana wakiwa na marungu, na hao ndio walikuwa wanavunja mali na ndio walikuwa wanachoma magari, ndio onekane kwamba maandamano iko na nia mbaya. Kwa hivyo vitu kama hizo ndio zinaleta mashida kwa maandamano.
Ukimalizia Mark, muda wetu haunasi. Kamera ya Mark ni gani? Ni hii hapa. Mark, your final thoughts tukitoka studioni.
Unawaambia nini Wakenya na vijana?
Nataka kusema kwa vijana, ni kweli kuuliza vitu ifanyike kwa ile njia inatakana, lakini nataka kuuliza vijana, wakati tunajitokeza kwa njia ya amani. Na pia nataka kuambia serikali, wakati maandamano inafanyika, tuchunge wenye wanaandamana na tuchunge pia maduka. Hatutaki kuona hasara inafanyika kwa maduka zetu na hatutaki kuona tukipoteza mali kwa njia ya maandamano.
Asante.
Asante.
Evans, kamera yako ni hii hapa. Unasemaje kwa vijana wenzako?
Kwa vijana wenzangu, mimi ningeomba kwanza, nimesikia vibaya sana kusikia Rashid uliokota vitambulisho karibu 100 na hiyo. Kwanza mimi ningeomba wale ambao wamepoteza vitambulisho waende wa apply wachukue zingine, ili kama wanataka wamechoka na hii serikali ama na hii viongozi, wakuwe warejesti kura zao na waweze kuchukua vitambulisho zingine, ili waamuzi ambao wataamua mwaka wa 2027 itakuwa uongozi wenye hao wenyewe watachakua, kwa sababu hao ndio wanataka viongozi wao. So nawaambia ile kitu iko, wasitumie nguvu sana na wasitumie pia nguvu sana kwa polisi. Tulinde nchi yetu na hatuna nchi ingine. Hii nchi yetu ya Kenya ni yetu sisi wote.
Asante, umemalizia vizuri sana ndugu yangu Evans, na tutawaleta tena, bado mambo ni mengi ya kuweza kuzungumza. Unaona vitambulisho nilivyoviokota jana.
Yes, yeah.
Mtazamaji, basi ikiwa hivi sasa ni saa 1:52 saa za Afrika Mashariki, nimekuwa na mazungumzo hapa ndani ya studio na wageni wangu, na niwaambie tu maoni yenu yote tunayaheshimu. Na mtazamaji, maoni ambayo yametolewa na hawa viongozi ambao nimekuwa hapa nao ndani ya studio hayaashirii msimamo wowote wa shirika la utangazaji nchini KBC, hayaashirii msimamo wa Kudzacha wala KBC Channel 1, isipokuwa ni maoni yao binafsi kama Wakenya, na kikatiba wana haki ya kuweza kutoa maoni yao. Mtazamaji, kipindi kinaendelea, tuko hapa hadi saa 4, na kama tulivyokuambia, nimemwona Pastor Steven Juma leo amepiga